Baadhi ya watu kwa watu wengine ni wenye kutabasamu, inda almanafi' wal masalih, pale panapokuwepo na manufaa au maslahi, ndio hili tabasamu feki, hili la uongo. Mazali kuna manufaa, kuna maslahi, anatarajia faida mazuri, atatabasamu. Lakini bainama maa ahlihi, lakini anaporudi nyumbani kwa watu wake, mke wake na watoto wake, anapoingia ndani tayari simba akaingia. Hakuna tena kutabasamu, hakuna tena kufurahi, hakuna tena kucheka. Akitoka nje, subhanallah, ni mwingi wa kutabasamu nje, lakini nyumbani kwa watu wake ashindwa kutabasamu. Hadha munafiq, huyu ndiyo mnafiq. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ala ahlihi kana basiman dhahika, alikuwa akiingia kwa watu wake ni mwenye kutabasamu, mwenye kucheka. Yumazihu zaujati, anataniana na wake zake. Wayulatifuhunna, na anacheza nao na kuwadekesha. Hadha nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha radhiyallahu anha anaelezea sema, kana aliyanu nnas, alikuwa ni mtu aliyekuwa mlaini mwepesi sana, mpole. Wa akramu nnas, na alikuwa ni mkarimu zaidi kuliko watu wote. Wa kana rajulan min rijalikum, na alikuwa ni mwanamme kama mlivyo nyinyi. Illa annahu kana dhahakan bassam, isipokuwa yeye alikuwa ni mwingi wa kucheka, mwingi wa kutabasamu.